Na kwingineko ni kwamba vikosi vya usalama vimetumwa eneo la Kanyurus katika mpaka wa Kenya na Uganda, kaunti ya Pokot Magharibi, kudumisha amani na utangamano.
Hii ni baada ya hali ya taharuki kutanda katika eneo hilo na wakazi kuhama kwao kufuatia visa vya wizi wa mifugo na mauaji ya diwani wa nchi jirani.
Na Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Unapowasili katika kijiji cha Kanyurus kwenye mpaka wa Kenya na Uganda, kaunti ya Pokot Magharibi, baadhi ya wakazi wamerejelea shughuli zao za kawaida, wanafunzi wakirudi shuleni. Siku tatu zilizopita eneo hili ilisalia mahame, magari ya wanajeshi yakionekana yakipiga doria hapa, labda yanawapa afueni wakazi kurejea kwao. Wakazi wakitaka vikosi vya usalama kuongezwa hapa.
Sisi hatuna hata askari ya kukinga sisi ya Kenya, hakuna, ni sisi peke yetu tu tunatangatanga usiku na watoto na mang'ombe, tumeumia kuumia.
Na pia hii kazi ingefaa tuwe tunahesabu idadi ya watu kila nyumba, lakini watu wengi hawapo nyumbani kwao.
Kweli ni hatari mtu ya reserve akijinunulia bunduki ama akipewa bunduki na yeye hajapewa rules na regulations. So karibu wiki mbili sasa, area hii imekuwa ni hotspot ya insecurity, watu hawalali kwa makwao.
Vyombo vya madola vikiwataka wakazi kushirikiana nao ili kuwanasa wahalifu.
Kuna a few criminals ambao wana collaborate na criminals kutoka the other side ya Uganda, na ndio wamekuwa wakiiba ng'ombe pande ile wakipitisha pande hii, na ikifika pande hii bado inarudishwa tena wapi? Uganda.
Nakuja kuchukua ng'ombe Uganda, alafu nakata Kenya katikati, anaanza tena kurudi Uganda.
Tulikuwa tunaomba security ifike both sides, Kenya na Uganda.
Katika mkutano wa amani uliozileta pamoja jamii za Wasebei na Wapokot, viongozi wakiitaka serikali ya Kenya na Uganda kufanya hima na kuwapokonya silaha raia, kwani ndizo zinaendeleza uhalifu katika eneo hili.
Ya faidi nyinyi nini kusomwa kwa magazeti, social media negatively, leo ng'ombe, leo risasi, leo nini.
Uhasama ulizuka wiki mbili zilizopita baina ya jamii ya Wasebei wa nchini Uganda na Wapokot wa humu nchini. Hii ni baada ya wezi wa mifugo kumuua mwakilishi wadi nchini Uganda na kutoroka na mifugo.
Bila shaka ni mkutano wa amani wa kutafuta mwafaka wa amani katika eneo hili, kwani kwa kipindi kirefu wakazi wa eneo hili wamekuwa wakiishi kwa amani. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Kanyurus, kaunti ya Pokot Magharibi.